Members of the press na washikadau wote ambao mmefika hapa leo, kwa majina ni Magwaya Ndani, rais wa sanaa, ubunifu na burudani, na leo tuko na team ya Ndani Media Events Entertainment. Tuko hapa ni kwa ajili ya kupeana shukrani zetu. This is Thanksgiving press briefing kutokana na shughuli ambayo tulifanya tarehe 25 mwezi wa 11 2023 pale Turkey Base, ambayo ilikuwa ni shughuli kubwa ya Gone Stars Festival. Gone Stars Festival, na tulikuwa na wasanii wakubwa kama vile KO, Regan Dandy, Ricky Melodies na Echo 254. So leo ni kushukuru wale wote ambao waliweza kutusupport, na one of those people ambao walitusaidia kama waandaaji wa hili tamasha ni wasanii wetu ambao waliweza kujitokeza wakafika on time na wakafanya kweli kwa stage wakaua. Na hapa niko na ndugu yangu Echo 254 kutoka Kubwa Studio, na alikuwa mmoja wale wasanii ambao waliweza kuua show. So naweza kupisha ndugu yangu ukasema mawili matatu kuhusiana tu na shukrani yako ambayo ungependa kuwashukuru wale ambao labda waliwezesha hii show ama waliwezesha wewe kufanya kweli kama ulivyofanya kweli pale Turkey Base Kiembeni.
Habari zenu, habari zenu tena. Mambo vipi? Mimi natumai mko salama nyote. Mimi sina la kuongea isipokuwa ni kuwashukuru sana walioandaa hii shughuli na pia mashabiki ambao walifika, na pia niwashukuru pia mabloga nyote ambao mlikuwa wakati tunaitangaza hii shughuli mpaka sasa hivi. Mimi niseme tu shukrani sana. Cha zaidi ni kuwa tuzidi kuomba Mungu afunguke mengine na mengine, yaani lifanyike kubwa zaidi ya hili. Tutawakaribisha, tutawaalika, alafu kutakuwa na ugali pia. Shukrani sana.
Haya, ndio hivyo. Lakini wengine hawajui kama ni Echo huyu. Hebu tupe tu kamoja alafu tukuruhusu uende studio ufanye shughuli zako. By the way, Echo records almost every hour, every second. So huwa yuko busy sana. Na madude ameandaa, ndugu zangu, nyinyi wenyewe ni mkae mkao wa kula, kwa sababu ni vitu ambavyo mimi mwenyewe kama rais nikiletewa hivi naweka tick, naweka tick, naweka tick. Ya, tutupe tu kionjo tu wajue kama Echo 254 yuko area.
Bana, alafu unajua nini? Ile siku watu waliangushwa na mapepo sana. Mimi najiona mwenzenu kama hizi breki zinakata, najiona mwenzenu kama ninajini makata, najisikia ning'owe mabati nyumba ibaki wazi nilale nikisimama. Nawaza bosi anifute kazi nimvunjie nazi atembee uchi mchana na nyumba nihonge ninunue gari nikagonge sijui niuze makonge au mimi mwenyewe nijiroge. Nawaza nimtongoze mama mkwe mpande gorofa neneji au bahari ni wewe.
Ngoze mama mkwe, nijirushe, ajitupe.
Mimi naitwa Echo 254.
Thank you bro, thank you for making this show happen. Mungu akuzidishie, akupe content na mambo mengine mazuri.
Amin, amin. Mungu pia awazidishie na nyinyi mlioandaa mpaka mkaniona nina umuhimu mpaka mkaniita katika shughuli yenu.
Wewe saa hizi acha nikutukwambie tu kweli, na tuko na Boni hapa, CEO kabisa wa Ndani Media. Hakuna msanii mkubwa Mombasa mbali na Echo 254 saa hii venye tunazungumza, hakuna msanii mwenye atoe ngoma mbovu.
Shukran, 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 shukran sana.
Wajua kuna watu ambao watoa ngoma mbovu, lakini kuna msanii mwenye hatoe ngoma mbovu.
Hatuna baya.
Wewe umeliziba pengo la Ally B hapa Mombasa.
Amin, amin.
Yeah.
Tuendelee kuliziba hilo pengo. Mimi nashukuru sana. Nikibaki hapa nitazidi kuziba mapengo mengi na kuna wengine hawajaanguka mengi. Haya.
Au sio? Haya, asante sana. So that is Echo 254 amekuwa hapa akirepresent wale wasanii ambao hawakuweza kufika, na vile vile tuko na the whole team iko hapa, tuko na CEO mwenyewe hapa Boni Kenya, nitampisha aweze kuzungumza na nyinyi. Alafu vile vile tuko na Rajab hapa ambaye yuko upande wa communications na public relations. Alafu tuko na the creative manager Mwangi, naona kidogo ameshikika kwa simu but atakuwa hapa, ataweza kueleza yale mengi ama machache ambayo yuko nayo. To you Boni, umekuwa mstari wa mbele kuhakikisha hii kitu ina happen. By the way guys, na members of the press na mashabiki, mimi kwa vile ile hali ambayo nilikuwa nimefikishwa, hakika mimi nilikuwa nimeachana na masuala ya hii show, lakini hawa ambao ndio team na wale wengine ambao hawako hapa, they made sure kwamba our plan is as goes as planned. So karibu sana Boni, lakini tuongeza sauti kwa sababu microphone naona ziko mbali na wewe kidogo.
Sawa, asante Rais. Hamjambo. Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha tamasha lile kufaulu, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais. Asante sana Rais kwa kuniona mimi naweza nikawa CEO wa Ndani Media. Najua kwamba kuna vijana wengi, kuna watu wengi ambao wangeweza kuwa kama CEO, lakini yeye akanichagua mimi kijana mwenzake na akaona kwamba naweza. Hilo nimshukuru. Asante. Pili, niwashukuru mashabiki. Sisi kama Ndani Media tunawashukuru mashabiki kwa kujitokeza kwa wingi katika ile tamasha letu ambalo tulifanya ile tarehe 25, walijitokeza kwa wingi. Unajua bila support ya mashabiki tusingewezesha lile tamasha. Lakini pia tuwashukuru na media, mliweza kufika na mliweza kucover coverage yote, tunashukuru pia. Lakini pia tushukuru radio stations ambazo ziliweza kutupa support na washikadau wote wa mziki ambao waliweza kutupa support wakafanikisha tamasha hili. Sisi tunaamini kwamba ingekuwa ni sisi peke yetu tusingeweza, lakini tunashukuru kwa sababu watu wengi wamekuja kusupport serikali ya Rais Magwaya. Nachukua fursa hii pia kumwomba Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto kwamba hiki ambacho tumekianzisha ni njia moja ya kuempower vijana. Kwa hiyo ningeomba Rais pamoja na Waziri Ababu Namwamba pamoja na gavana wetu Abdulswamad, wabunge na viongozi wote wa Pwani waweze kusupport swala hili, kwa sababu ni njia moja ya kuempower vijana, lakini pia ni njia moja ya kuhakikisha kwamba tunapunguza uhalifu na pia tunawapa vijana kipato, kwa sababu sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Nikimalizia, ningeomba tu wasanii ambao ni wakubwa na wale ambao wanainukia waweze kuwa na nidhamu, kwa sababu bila nidhamu hakika hawezi kwenda mahali popote. Kuna wasanii wazuri kama Ziki Mtana, msanii ambaye akipata management nzuri na akipata support nzuri ya washikadau anaenda mbali, anaenda kimataifa. Tuko na kina Dogorichi, tuko na kina Kelechi na wengine wengi ambao ni wazuri. Lakini tukija kwenye swala la nidhamu inakuwa ni changamoto sana kwao. Kwa sababu kama naona kama Kelechi saizi hasikiki kwa sababu yeye yuko na laana ya Kubwa Studio. Alilelewa hapa alafu yeye akaenda. Mwingine ni Dogorichi. Dogorichi itabidi aende akahatwe na MB kule. Kwa sababu saizi tangu atoke MB, kwa MB mpaka saizi hakuna kitu anaimba. To be sincere, hakuna kitu anafanya. So nidhamu ni muhimu sana kwa wasanii wote wanaochipukia, lakini ambao pia wako kwenye industry. Mimi nashukuru na ningeomba washikadau wote, mashabiki, washikadau wote wa mziki waweze kusupport hii initiative ambayo tumeanzisha, na kwani tutasonga mbele. Asante.
Thank you so much CEO Boni Kenya. Nafikiri mmeweza kusikia yale mengi ambayo ameweza kuambia. Tuko na ndugu J Waziri hapa ambaye yuko upande wa public relations na communications. Nitamruhusu aweze kusema jambo alafu niweze kupatiana my statement here. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa burudani na sanaa katika ukanda wa Pwani na Kenya nzima kwa ujumla. Mimi kama kawaida wananiita Rajab Waziri, kama kawaida siku zote wananiita waziri asiyekuwa na wizara. Basi ningependa kuwashukuru washikadau wote na pia mabloggers ambao mshafika na pia wanahabari kwa kufika katika sherehe hii ya leo ama Thanksgiving hii ya leo. Na ni kwa sababu yenu, kwa sababu tuliweza kufanikisha jambo lile kwa uzuri tena zaidi. Maana jambo muhimu sana ambalo tulikuwa tuko nalo ilikuwa ni kufanikisha shughuli ile. Tulipigwa vita sana, tukapelekwa mbele, nyuma, katikati, kona, lakini tulisimama na Mungu na tukasimama imara, na ndio maana tukalifanikisha jambo lile kwa uzuri tena zaidi. Niweze kuwakumbusha tu kwamba saa hii katika creative industry hapa Mombasa kidogo imeamka.
Kitambo ilikuwa wakubwa wanapitia Mombasa, wanakuja wanafanya masherehe zao, lakini hakuna hata mmoja, hata kama ni blogger ama mwanahabari yeyote anaweza enda pale akamhoja, at least aongee na yeye, ajue kwamba amefika mahali na content amepeana. Hiyo sahihi iko sahihi, akitokelezea either awe ni mbunge ama nani, ataandamwa na kina Captain Nyota, kina Yano, kina Van na wengine wengi, mpaka ahakikishe kwamba kile ambacho atakuwa amekibeba kwa ajili ya watu wa Mombasa basi kimesikika mtandaoni na pia kimesikika pia katika Kenya nzima kiujumla. Hiyo ni kongole kwa wale wote ambao wanafanikisha jambo hilo. Pili, ningependa kuwataarifu ya kwamba sasa ni rasmi kwamba media Magwaya Ndani Media Team iko in full, na kama kawaida, kama mmekuwa mkifuatilizia show zetu pale ndani, tukisema ni media house huwa tunamaanisha kwamba pale ndani tuko na media experts ambao tumekuwa tukiangazia mambo fulani fulani. Kama kawaida tuko na section zetu kama media zingine pale. Asubuhi saa 1 kama kawaida unaweza pata kitengo chetu cha kwanza kabisa huwa tunaanza nacho, tunaanza na kutaja utamu wa kitu fulani. Hapa tunakuja na kitu fulani alafu tunakitaja, alafu tunaachia mashabiki wanakuja na comments na pia vile vile na proposals zao. Ya pili, kitengo kile cha utamu wao huwa kinakujia kwako mwendo wa saa 1 asubuhi. Pili ni kitengo cha kwa nini. Hapa tunakuja na jambo fulani. Je, kwa nini? Mfano kama vile fisi. Kwa nini fisi anatembea akichechemea? Tunaachia mashabiki, tunaongea nao, tunaengage nao na tunaendelea na mambo mengine mengi. Ya tatu pale ambapo kitengo hicho kinakujia saa 3, tunataja na kuna kitengo kinaitwa Kikwetu. Kikwetu pale tunakuja na labda kuna mdudu fulani tunakuja naye kwa picha yake tunamtaja. Je, kikwenu unamhitaji? Sasa kila mmoja anashuka pale anatuambia kikwao anamhitaji na ana faida gani, na mambo mengi yanaendelea. Yaani tunajihusisha na mashabiki wetu vile ambavyo wanatujibu. Ya nne ambapo huwa inakujia mwendo wa saa 2 asubuhi pia vile vile ni kwamba unataja sifa za tunataja sifa za kitu fulani. Mfano tunaweza kuambia kwamba utaje sifa za wauza miwa, taja sifa za mtu fulani, alafu unakuwa unataja pale na kitengo kile kitakuwa kinakujia kila siku. Sasa cha tano ni kitengo cha mwiba moto, ambapo huwa tunakuja na story kali ambayo imemgusa mtu, ama kitengo hicho huwa kinakujia mwendo wa saa 7 dhuhuri. Tunakuja na story maalum ambayo ni kisa ambacho mashabiki wetu hutuambia na tuweze kukiangazia pale kwenye page yetu ya Nguvu ya Magwaya Ndani. Mwisho kabisa pia tuko na kitengo ambacho kimeleta tetesi nyingi sana na tulikuwa tukiangazia tena kikubwa sana kutoka mwezi wa pili mwaka huu na mwenzangu pale anaitwa Bon Kenya. Hichi ni kitengo cha zama zao. Wasanii wote ambao walikuwa kwenye industry na wakapotea tulikuwa tukiwaangazia pale wengi tena sana, na yakakuwa yaliyokuwa, lakini ni rasmi sasa tutakuwa tukikiendeleza kama kawaida because we have the copyright of this na kila kitu kiko sawa. Hadi kufikia hapo mimi sina la ziada, niwaombe tu rasmi ya kwamba muweze kumheshimu Rais Magwaya Ndani katika media industry zote na katika sanaa na burudani la Mombasa na Kenya nzima kiujumla. Thank you.
Thank you so much, Raj. Nafikiri one of the stresses ni vile vipindi ametutajia, na kuanzia leo ni kwamba kipindi chetu cha Zama Zao kitakuwa kinaendelea kama kawaida, na nataka nipeane onyo kwa mtu yoyote ambaye atatumia hilo jina la Zama Zao kuanzia sasa. Sasa hivi tutachukua hatua za kisheria, tungezichukua hapo nyuma, lakini kwa sababu tuliheshimu wale wasanii ambao walikuwa watapata nafasi katika kufanya kuhusika katika tamasha ambayo ilikuwa na hilo jina, hatungeweza kuwa na nafasi ya kuvuruga ama kuharibu. Na wale wasanii wana, kwanza kikubwa ni kwamba zaidi ya 90% ya hao wasanii wananitambua mimi kama rais wa sanaa, ubunifu na burudani. Kwa hivyo hiyo taarifa muwafikishie kila mtu, na hii tunaifanya ili kuheshimu kazi za watu. Hata sisi kama ndani tunaheshimu kazi za bloggers wote, na tunataka kila mtu aweze kuwa na brandi yake. Leo tusisikie mtu mwingine mbali na Captain Nyota akisema haina gavanga, tunajua ni ya Captain Nyota. So mtu mwingine akija na hiyo, sisi tutakuwa kama tutashikana na Captain Nyota tuhakikishe kwamba tuna stop mtu kama huyo. This is intellectual property ambayo inafaa kuheshimiwa.
Na tunawashauri pia wale content creators wengine, kama uko na jambo ambalo unataka ku copyright, unaweza kuona Boni hapa ama ukaniona mimi, tukakusaidia ukaweza ku copyright. Nataka nipishe our creative manager aweze kusema jambo, alafu I give my statement. Karibu sana.
Okay, asante. Asante sana Rais na wenzangu. Mengi yameongewa na pia Rais naye ataenda kuongea yake. Mimi huwa si mwingi wa kuongea, lakini na stress kitu kimoja. Kama tumekuwa na katika burudani na sanaa hapa pwani yote kwa ujumla, kama tumekuwa na a unifying factor ambao ni rais wetu, jamani, tumpeni heshima yake. Kile ambacho alienda kukifanya pale ndani ya Rabai, kabla ya hii show ambayo tulikuwa nayo hapa, alikuwa pale Rabai, akaleta ngoma zote za kitamaduni, akaleta ngoma zote za bango, na tukaona kuna mziki ambao ulikuwa umefifia kabisa kama utamaduni. Utamaduni band ilikuwa imeenda kufa kabisa, lakini ameenda kuenua na sasa wanapata platform nyingi sana. Huu mwezi wako na show karibia 15. Sasa tumpeni heshima yake na tumuunge mkono kwa ile ambayo anaenda kulifanya. Sisi hatukuwa tunashindana na mtu, na si mwanzo wala sio mwisho. This is a continuity na tutaendelea na show, mtaendelea kuziona. Sasa letu muhimu ambayo tutataka tuombe washikadau wote wa mziki, sekta zote, sio media, sio bloggers, influencers, mashabiki, tumpeni heshima yake na tutaona sanaa itatoka hatua moja ama nyingine. Nikisema sanaa haimaanishi tu mziki peke yake. Sanaa ina entail mambo tofauti ambayo yote tumeweka on board. Sio uchoraji, sio influencers, hata nyinyi watu wa media, watu wengi wote mko on board na yote ni kupitia huyu. Kwa hivyo tumpeni heshima yake na tutaona sanaa itaenda kulipa na itatoka kutoka kitengo kimoja ama hadi chengine. Maana mshaona tayari wale ambao upcoming walikuja pale, walikutana na wasanii wakubwa na saizi wanapanga collab, wanapanga mashow, wamejulikana. Si kama tunaelewana? Naomba tumuheshimu, tuungane naye na tutaona sanaa itaenda kituo chengine tofauti. Asante.
Alright, asante sana Mwangi, our creative manager. So ningependa niweze kuzungumza na wanahabari pamoja na mashabiki na washikadau wote wa mziki, the CEO and the Ndani Media team yote, wasanii ambao tuko nao hapa leo, both the established and the promising artists, media houses ambao mko hapa na washikadau wote na mashabiki, hamjambo. Leo mimi najisikia mwenye furaha kwa sababu niko na takriban chini ya nusu mwaka kama rais wa burudani, na niko na mambo mengi ambayo nimefanya ambayo ni mabadiliko ambayo ni intended katika sanaa. Tumeweza kukuza online medias tayari kutoka na vile vitu ambavyo tunavifanya kutoka kidogo tu, labda ilikuwa ni Captain Nyota na Machampali peke yake, lakini sasa hivi tuko na meza imejaa hapa na wengine hawakuweza kufika labda kwa sababu ya wakati. So ni mambo ambayo najivunia. Tumefanya show mbili kubwa, tumefanya Mijikenda Extravaganza ikaweza, tumefanya Gone Stars imeweza. Kwa hivyo kuna kila sababu ya kufurahia na kushukuru. Na sasa hivi ukitembea kila kona ya mji watu wanazungumzia Gone Stars, Festival, watu wanazungumza kuhusu Zama Zao Festival, watu wanazungumzia kuhusu matamasha mengine tofauti tofauti ambayo yamepangwa hapa pwani, na yote haya yanatokana na sisi kufanya ile tulikuwa tunaita catalyst ama kuleta ile reactor ya kufanya watu waanze kufikiria sasa kwamba tunaweza kuwa na uwezo wa kuandaa matamasha. Na kwa ufupi, haya matamasha yote Mijikenda Festival, Pwani Festival na zote ambazo zinakuja, zote zinazaliwa kutokana na Gone Stars Festival, kwa sababu sisi ndio tumeanza kuzungumza mambo ya matamasha kutoka mwezi wa 8. Na ikumbukwe pale mwaka jana hapa hapo nyuma watu walikuwa wanategemea Joho ama gavana aweze kuandaa tamasha, lakini sasa hivi tumeona watu wenyewe private people wakiweza kuandaa matamasha, na hii inatokana na kwamba tumeweka watu chachu ya kuweza kwamba wanaweza kufanya vitu kama hivyo. So ukiangalia kabla tupate rais ama kabla mimi nijitawaze kuwa rais, mambo kama haya hayakuwa. Na kupitia hizi shows ambazo zinafanyika, wasanii wanalipwa na wasanii wanaochipukia pia wanapata recognition na kutambulika kama vile creative manager amesema, na wanatambulika si hapa mjini peke yake, lakini kimataifa. Na tumefanikisha hili.
Na wale promising artists ambao tumekuwa nao, they were over 25 tayari. There is a project we are working on, na hiyo project mtaiona na itakuwa kubwa na tutaifanyia hapa kubwa. Kwa hivyo ni vitu kama hivyo. So nataka niweke wazi hili, mimi niko tayari kufanya kazi na mtu yoyote, na kwa hiyo wale wanaoleta story kwamba sitaki kushirikiana na watu, huo ni uongo mkubwa, kwa sababu ukiangalia show ya Mijikenda Extravaganza nilishirikiana na Radio Kaya, show ya Gone Stars nimeshirikiana na watu wengi sana ambao leo hii nitaweza kuwashukuru na kuwataja. Nataka ni washukuru kila kampuni ambayo iko nyuma ya hili bango ambao waliweza kuja kutusupport kama Ndani Media. Na kwa nini tunaweka kampuni? Kwa sababu tunataka kuona kwamba hizi kampuni ama the corporates wanakuja kusupport vijana wetu. Sasa sisi kuna funguo. Kitu ambacho kimekosekana katika industry ya Mombasa ni kukosekana rais, kukosekana mtu kama mimi Magwaya ambaye ninaweza nikaongelesha corporates wakaweza kununua kwamba sanaa inaweza wafaidisha kama corporates, na kupitia sanaa wanaweza wakafaidika wakauza bidhaa zao. Leo tukizungumza Emirates Printing and Advertising ambaye nimevaa kofia yake, amepata biashara nyingi sana kutokana na kusupport hii show, na yeye alitusupport na kutokana na hiyo amepata biashara nyingi. Afande Magodoro ameuza magodoro yake na ni kitu cha kufurahia, na tunaomba wale wateja wengine wakaweze kununua magodoro pale kwa Afande Magodoro. Cyrock iliweza kutambulika, wanahabari waliweza kufanya coverage pale, tumetengeneza reels pale, watu wamepajua zaidi, watu wameenda kujifurahisha pale. Ukiangalia watu kama Abebe Care ambao wanafanya masuala ya construction, masuala ya logistics, masuala ya kuuza magari na property hapa mjini, wameweza kutambulika zaidi, wameweza kufikia upeo mkubwa zaidi kutokana na kile ambacho sisi tumeweza kuwa kushirikiana nao. Lakini mbali na makampuni ambayo nimeweza kuyataja, pia nishukuru the media houses na the online creators ambao mko hapa leo, kina Yano, kina Van TV, kina Sawa Media, kina Roga TV, kina Mungai Eve na wengine wengi ambao mmeweza kuyanasa matukio yote kutokana na pre-event, event yenyewe na kuweza kuyachambua matukio ambayo tuliweza kuwa nayo. Presenters wa radio stations zetu zote, tunataka tuwashukuru kwa sababu ya kazi yao ya kuzungumzia hii show na kufanya kwamba leo kitu kinachozungumzwa mjini Mombasa ni kuhusiana na Gold Stars Festival na ile nyingine ambayo ilifanyika kule Likoni. Kwa hivyo kwa ufupi tunapeleka hii kitu katika ngazi ya kimataifa. Nikiwa rais niko na mikakati ya kupeleka Gone Stars National ambayo ni Kenya nzima, na kwanza naanza na wasanii ambao ni promising artist, watakuwa tunawapatia fursa tayari ambao nimeizungumzia. Kwa hivyo tuko na mipangilio ya kutembelea all the 8 regions za Kenya kupeleka hii initiative, na kuna sponsors tayari ambao wamejitokeza, na tunaomba sponsors wengine wakuje on board ili tuweze kuactualize hii idea ya kuempower wasanii kupitia sanaa yao, kwa sababu sanaa ni kazi na sanaa ni biashara. So ukiangalia already tuko on top gear tayari, tuko na Gone Stars Festival ambayo iko on the pipeline ya West.